The Password.
Mtandao wa The Shade Room umetoa baadhi ya video ambazo zimemwonyesha rapper Kanye West akizungumzia kuhusu sakata ambalo P Diddy, Sean Combs the Puff Daddy anapitia. Rapper Kanye West anasema kwamba yanafichuka kwa sasa kuhusu rapper Diddy alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita, ila akaitwa kichaa. Anasema aliyokuwa anayafanya P Diddy anatokana na masharti ya jamii ya siri inayoitwa Illuminati. Mfumo wao ni rahisi tu. Kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale wanaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kunyang'anya kila kitu. West ametaja pia baadhi ya mastaa ambao wanaongozwa na Illuminati ikiwemo Meek Mill, P Diddy, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre na wengine wengi ambao wako katika jamii ya siri ya Illuminati. Nukuu ya Kanye inasema ya kwamba wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z, Beyonce, Diddy na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe kama Kanye West, lakini mimi ni Ye. Mtu pekee anayeweza kunicontrol na kunivunjia heshima ni Mungu tu. Mama yangu leo hii hayupo kwa sababu alimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake, Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi tu ili wakupe nguvu, umaarufu, pesa, alafu wanakucontrol ukiwa chini yao. Mungu ananipenda, ndio maana nilimrudia. Nilipokataa kuwa chini yangu hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, badala yake walichukua kila kitu nachomiliki ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye ni dola milioni 400. Na nilishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda. Hivyo nasema ukweli huu, ikiwa Mungu yupo upande wangu, basi hakuna chochote kitakachonitokea. Hizi ni nukuu ambazo Kanye West amezungumza. Mastaa wengi, moguls wengi wanapotea katika bara la Marekani kwa sababu tu ya jamii ya siri inayoitwa Illuminati. I do believe kila mtu anafahamu sasa hivi dhidi ya sakata la Sean Combs the Puff Daddy ambalo linaendelea mpaka sasa. Watu bado wanajiuliza, who is next? So I wanna ask you right now, who is next?